Hakika tunaishi katika siku za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho. Sijui wewe mtazamaji na wewe unayenisikiliza katika siku ya leo, umesimama wapi na umesimamaje hapo ulipo? Maana wakati tulionao ni wakati wa hatari sana. Wanadamu wamemwasi Mungu, wanadamu wanamkataa Yesu Kristo, wanadamu wanakimbilia mambo ya ulimwengu, mambo ya ulimwengu. Watu wengi wametwaliwa na utajiri. Najua hata wewe hapo ulipo, mawazo yaliyoko kichwani mwako ni kuwa tajiri. Haulali siku hizi, haupati usingizi siku hizi, haukai na familia yako siku hizi. Unachowaza tu, nataka na mimi niwaachie watoto wangu urithi. Na ndo wahubiri wengine watakwambia waachie urithi watoto wako, fanya hivi. Pendwa, haya yote mnayoyatafuta, hayo yote unayosema unawaachia, kama ni mambo ya kidunia hayana Yesu, ni takataka, hayata wafaidi chochote. Tunaishi katika wakati mgumu sana, tunaishi katika wakati wa hatari sana mpendwa. Na unaona pande zote za dunia wamejaa watu waovu ambao wanaonekana kwamba wanamtumikia Yesu, wanaonekana kwamba wanatangaza injili ya Yesu Kristo, wanasikika kana kwamba wanahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Lakini mpendwa, usisahau huu ni wakati wa mwisho. Hata shetani atakuja awahubirie neno la Mungu, awaambie mwanze kumjaribu Mungu kwa kumlazimisha atende yale ambayo ninyi mnayataka kuyapata, yale ambayo ninyi mnayahitaji kwenye maisha yenu, na sio tena mapenzi ya Mungu. Maana sisi tunaishi tukisema, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani katika maisha yetu kama ilivyo huko juu mbinguni. Sasa wewe mpendwa ambaye umetwaliwa na mambo ya ulimwengu ya kidunia, ukasahau kwamba ulimwengu huu uko chini ya mamlaka ya yule mwovu Ibilisi. Wengi wenu mnakuwa mnajidanganya wenyewe, nasema oh, Mungu ndiye anafanyaje? Pendwa, hata Yesu alipojaribiwa na shetani, shetani alimwambia haya yote ni ya kwangu, nitakupatia. Na Yesu hajabisha. Na ndio maana siku za leo unaona wanadamu wengi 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 hawajui hata kusoma nyakati tulizo nazo, hawaoni hata dalili zilizopo. Wakristo wengi, warokore wengi siku tulizo nazo, yaani wao ni waenda kanisani tu, hawaambiwi dalili. Maana Yesu alituonyesha tu tujue kutambua dalili na nyakati tulizo nazo. Sasa mpendwa, wewe hapo ulipo, ninakuuliza, je, unatambua nyakati au dalili au ishara tulizo nazo ambazo unaziona katika ulimwengu wa leo zinamaanisha nini? Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo popote pale ulipo, popote pale unapotutegea sikio mpendwa, ninakubariki katika jina la Yesu Kristo, na ni furaha kubwa tena mpendwa kuweza kuungana na wewe hapo hapo ulipo, sijui ni sehemu gani mpendwa. Nina furaha kubwa sana kuwa pamoja na wewe katika siku ya leo ninapokuletea habari njema ya ufalme wa Mungu. Mpendwa, niseme wazi kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo tuongozane safari hii mpendwa, usiangalie kushoto wala kulia wala nyuma. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, tuendelee na safari mpendwa, endelea na safari. Vikwazo ni vingi, kuna vishawishi vingi, kuna mitego mingi ya mwovu shetani, kuna mambo mengi ya anasa ambayo usiposimama mpendwa, ukakaza buti zako tukaendelea na safari, utajikuta wewe umeishia mwisho wa safari hii. Sasa katika siku ya leo mpendwa, nataka nikutie moyo kwamba Usiangalie mambo ya dunia, wewe mwangalie Yesu Kristo, mtazame Yesu Kristo, usiwaangalie wanadamu, maana nyakati tulizo nazo ni za hatari sana. Mpendwa, katika siku ya leo nimekuja na ujumbe mzuri sana, ujumbe mzuri sana, na ndio maana nasema kwamba kama wewe umepata nafasi hii ya kuweza kusikiliza mwanzo wa ujumbe huu, ni kwamba uwape na wengine waweze kufuatilia, maana huu utakuwa ni mfululizo wa vipindi vya neno la Mungu ambalo napenda nikuleteni, na ni ujumbe ambao utakuwa unalenga mpendwa, kitu ambacho ni cha muhimu sana. Maana ujumbe huu mpendwa unahusu kutambua, au ni ujumbe ambao unasema tambueni vizuri dalili za kurudi kwa Yesu Kristo. Kutambua mpendwa, je, unaelewa dalili? Dalili ni zipi za kurudi kwa Yesu Kristo? Au dalili ya wakati wa kurudi kwa Yesu Kristo. Maana wengi wenu mnaenda kanisani, wengi wenu mnahudumu ndani ya makanisa. Naongelea yale majengo ambayo wanadamu wamejenga, majengo yaliyojengwa na wanadamu. Ninyi ndio mnajua kwamba ni kanisa, lakini kiuhalisia kanisa mpendwa ni wewe na mimi, wewe na mimi. Sasa katika mfululizo wa vipindi hivi mpendwa, tutakuwa tunasoma, tunajifunza neno la Mungu, tunaenda kidogo kidogo, mstari kwa mstari, maana haya ni maneno ya Yesu Kristo. Aliwaambia wanafunzi wake. Sasa wewe sijui ni mwanafunzi wa nani hapo ulipo mpendwa, wewe ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, mama yangu na baba yangu, wewe hapo ulipo, wewe hapo ulipo, wewe ni mwanafunzi wa nani? Je, unamfuata nani? Maana watu leo wanafuata dini yao, wanasema dini langu ni mimi ni Mkatoliki, mimi ni Muislamu, mimi ni Mpentekoste, mimi ni Mkalvari, mimi ni shahidi wa Yehova, mimi ni nani? Wewe nakuuliza wewe binafsi, hili swali ni la mtu binafsi, na ninakuuliza wewe unanitazama, unayenisikiliza katika siku ya leo, wewe ni mwanafunzi wa nani? Unamfuata nani? Je, unaenda kanisani simply kwa kuwa mchungaji wenu anakufahamu na wewe umekuwa ni mtoaji maarufu sana, unaenda mbele na mapesa na hivi unasema mimi natoa maraki na mamilioni, wakuone wakutambue. Je, wewe ni mwanafunzi wa nani? Lakini ndo swali, anakufahamu yeye aliye njia na kweli na uzima, yeye ambaye ana mbingu ya kukupeleka, anakufahamu, anakufahamu mpendwa. Na kama hakufahamu, basi ni wakati mzuri, haujachelewa, haujachelewa. Ujichunguze mpendwa, ujichunguze, rekebisha maisha yako, mkabidhi yeye Yesu Kristo maisha yako, atawale mpendwa, na sio kufuata mwanadamu, maana wakati atulio nao ni hatarishi sana. Labda umeshasikia wahubiri labda hata miaka labda 60, miaka 50 huko, miaka 40 iliyopita, wahubiri wanasema, wale ambao wahubiri wa kiroho wanakutangazia habari njema za ufalme wa Mungu, wanakwambia ni pendwa, sio hizi injili za mashetani mashetani na mapepo mapepo ambazo zimejaa kila sehemu na zimeenea dunia nzima, kuanzia Marekani kule kwa ushoga kule kwa mafrimasoni, Ulaya, hapa walipo bara la Asia ambapo mashetani ingia Afrika, uchawi mpaka wachawi wanaenda kusali ndani ya kanisa lile jengo ambalo wamejenga wanadamu, injili za ujinga. Umesikia miaka mingi tuliyopita wahubiri wanakuambia, mpendwa, tunaishi katika nyakati za mwisho, dunia inakaribia kuisha, au mwisho wa mambo yote umekaribia.
Na umetazama ukachunguza, mbona imepita miaka 40? Na ndo wengi wenu mnaanza kusema hawa wahubiri ni waongo. Pendwa, hakuna uongo, ni maandiko matakatifu. Hawa ni watu ambao wamejaa, wana roho wa Mungu, hawahubiri injili za tumbo. Ninyi mnalishwa injili za tumbo, na ndiyo maana wengi wenu siku za leo warokole wengi wanawaza utajiri, mioyo yao imevimba kwa sababu wanaona, oh, mimi sio kama fulani, mimi sio kama mambo kama haya. Na ndio maana mpendwa, Roho wa Mungu ameniongoza nikuletee ujumbe huu ambao hautakuwa ni mfululizo wa vipindi vya kuzitambua dalili za kurudi kwa Yesu, dalili za kurudi kwa Yesu Kristo. Pendwa, dalili zipo, tunaziona, ametuambia yote hapa. Uhitaji kwenda theolojia ukasome miaka 5, miaka 7. Pendwa, upuuzi mtupu huu. Tatizo hamsomi Biblia, hata ukisoma unasahau. Kwa nini? Ni kwa sababu hauna roho wa Mungu, hauna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe unasoma tu unaacha, unasema labda aka ni kahistoria fulani, labda alikuwa anawaambia wao. Lakini mimi nataka nikuonye siku ya leo mpendwa, nikwambie wazi kwamba wakati tulio nao sio wakati wa kukimbilia mali na pesa, ambapo watu wengi yani mitandao imejaa mafundisho ya kujichumia pesa na utajiri, kuachia watoto wako urithi na mali na utajiri. Haya yote mpendwa ni takataka. Au utajiri pekee ulio juu ya yote ni kuachia neno la Mungu wakae nalo, vinginevyo utawaachia mali za kidunia. Kesho yake wao umekufa, wanabadilika kuwa mashoga, wanakuwa magei, wawema waabudu mashetani. Mpendwa, neno la Mungu linatuambia wazi, wewe hapo ulipo, ije itakufaidi nini wewe mpendwa, au ukipata utajiri wote na mambo yote ya dunia hii, lakini mwisho wa siku ukapoteza hiyo nafsi yako? Anakuuliza itakufaidi nini? Sasa wanadamu wengi anakuja, unaona anaongea kama pointi na ni mhubiri, ameongea kama ni pointi za kweli. Anasema wewe wa mzazi, achia watoto wako sijui nini na nini. Acheni mambo ya upuuzi. Sasa ukiwaachia huo urithi wako, mamali na magari na majumba, haya yote mpendwa wanapita. Sasa neno la Mungu linakuuliza wazi, wewe ukipata haya yote yote yote, hata uimiliki dunia yote, lakini mwisho wa siku nafsi yako ukaikosa, anakuuliza faida yake ni nini? Na huu mpendwa ndio umekuwa ni mtego mkubwa wa mwovu shetani. Mwovu shetani amewanasa watu wengi katika eneo hili, yaani wakuachie wewe au wewe ujipatie utajiri, na ndio maana mnashindwa kuzisoma dalili za siku za mwisho. Mpendwa, katika mfululizo huu wa mafundisho yanayohusu kutambua vizuri dalili za kurudi kwa Yesu Kristo, tutasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 na Marko sura ile ya 13 na Luka sura ile ya 21. Hivi ndivyo vitabu ambavyo mpendwa tutavisoma, na ninataka tuende mstari kwa mstari nikuonyesha mpendwa. Na siku ya leo, kwa kuwa hii ni sehemu ya kwanza mpendwa, ninakuletea dalili ya kwanza, namba 1 aliyowaambia Yesu Kristo wanafunzi wake, akasema ninyi, dalili ya kwanza ambayo itaonyesha kwamba kurudi kwangu au kurudi kwa mwana wa Adamu kumekaribia.
Aliwaambia dalili hiyo. Wewe umekaa kanisani miaka yote, yani unachoomba tu, Mungu nibariki, Mungu niinue, Mungu fanya kanisa lote tuwe matajiri. Hivi hamjabadilika kuwa mapepo ninyi? Hamjabadilika kuwa mapepo ninyi? Mimi nimekuja kuona wazi kwamba wanadamu siku za leo, yani wanamjaribu Mungu. Mungu wanafuata njia za mwovu shetani, wanafuata njia za watu wale ambao bado wako katika ufalme wa giza. Utasema kwa namna gani wewe? Angalia Wakristo wengi au warokole hawa, wao na wao pia maombi yao ni ya utajiri. Wanataka Mungu abariki tu from nowhere, waone utajiri. Na ndio maana siku za leo kumetapakaa injili za ajabu ajabu, mawazo ya mwanadamu. Pendwa, tusome maandiko matakatifu. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Tunasoma kwanza katika Mathayo hii ya 24. Pendwa, hapa ukianzia mstari wa kwanza utaona kwamba Yesu alikuwa ametoka hekaluni, ameenda zake. Sasa wanafunzi wake wakamwendea au wakamfuata. Walimwendea wakiwa na lengo la kumuonyesha hekalu lile. Wanamwambia, angalia hili hekalu lilivyo zuri, majengo wanamwonyesha yalivyokuwa mazuri. Labda wao walikuwa wanategemea waambie kwamba hii ni nyumba nzuri ya Mungu, itabakia milele yote. Labda mimi nafikiria hivyo, maana walienda wakiwa kabisa, yani wanataka wasikie, labda waone atawaambia nini. Na labda wakati mwingine naona kwamba hapa ni Roho wa Mungu aliwaongoza pia wakamwonyeshe uzuri wa mambo haya. Ni kama vile wewe unavyoona miji yenu au sehemu mnapoishi panavyozidi kuendelea vizuri, barabara nzuri, majengo ya magorofa, kuna viwanda vya nini, kuna mitambo mikubwa, kuna mitambo ya simu, mambo makubwa makubwa ambayo yanaonyesha kwamba mji wenu, mji umeanza kupendeza. Kwa hiyo mnaona kwamba kumbe tutaishi kabisa siku nyingi sana. Na ndio maana hata mpinga Kristo siku za leo ameanza kuleta agenda au ameweka agenda ya kwamba kufikia mwaka 2045 kwamba mwanadamu hautaweza kufa tena, kana kwamba binamu yake au binamu ya au wajomba zake baba zao ndio waliweka kifo. Aliyeweka kifo ni Mungu mpendwa. Alisema mwanadamu, kwa sababu wewe uko hivi, siku zako za kuishi zimepunguzwa. Hey, cut them short. Sasa wewe unakuwa wa kileo kileo, watu ambao wamepumbazwa na mambo ya kidunia. Na ndivyo wanafunzi walikuwa wanaona, wanasema yani hili hekalu ona lilivyo zuri, majengo mazuri kweli. Na ninyi labda mmejenga kijengo kizuri, hadi kanisa ukiingia ndani, hey, unasema kama wajinga wanasema kama vile tumefika mbinguni. Na ndio maana mmeacha kumfuata Yesu, mnafuata hao wahubiri wenu mpendwa, baada ya kumfuata Yesu Kristo. Sasa kumbuka ujumbe wa leo mpendwa, ni mfululizo wa vipindi vya kutambua vizuri dalili za kurudi kwa Yesu Kristo. Sasa walipomwonyesha yale, Yesu yeye akawaambia hivi, amini nawaambieni, amini nawaambieni. Kwanza aliwaambia mnayaona hayo, kama anajua na akaambia mmeyaona hayo Na mimi nataka nikwambie hayo majengo mazuri, sijui magari mazuri, mambo yote ya kifahari unayoyaona, alivyosema Yesu akasema kwamba amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hey! Sasa amewajibu vile ambavyo wao hawakutegemea. Kumbuka mpendwa, ujumbe wa leo unakwambia au ni mfululizo wa vipindi vya kutambua vizuri dalili za kurudi kwa Yesu Kristo. Maana watu wengi siku za leo wamekaa makanisani, watu wengi hawajui kusoma hata dalili moja ya kurudi kwa Yesu Kristo. Pendwa, ni kama vile wewe unajua uko unajua ukiwa mzima, ukiwa na wa afya, unajua mwili wako unakuwa katika hali gani. Okay. Ukipatwa na magonjwa utasikia mabadiliko ya mwili. Utajisikia labda mwili unachemka au kichwa kiko vingine, ndio utasema kwamba hapa sasa mimi siko vizuri, natakiwa kwenda kumuona daktari au kwenda hospitalini au nikanunue dawa nimeze. Naona ni kwamba uzuie hii dalili isikuathiri sana. Sasa mpendwa, na ndivyo ilivyo na kati ya wewe na mimi. Kama hatujui kusoma dalili za siku za mwisho, sasa sisi tutakuwa watu wa nani? Wakristo wa namna gani? Unaenda wapi? Unaenda wapi mpendwa? Kwa hiyo hata unajua mama mwenye mjamzito kama anataka kujifungua kuna dalili fulani. Mama mjamzito ana zile siku za kujifungua azikaribia, au siku kuna dalili akiziona anajua wazi something is about to happen, anaelewa wazi hapa kuna badiliko fulani, hii dalili, hii sign inamaanisha kitu fulani. Sasa warokole wengi wameishi maisha ya upagani pagani ndani ya Ukristo, hawajui hata kuzisoma dalili. Na injili hizi siku za leo hazihubiriwi. Shetani amewafyatua makombora, akawachafua, akavuruga akili zenu. Yaani mpaka watu wamechanganyikiwa. Hao ni utajiri, utajiri, mambo ya fitina fitina, hakuna kukemea dhambi. Ndio maana watu waasherati ndani ya kanisa, wazinzi ndani ya kanisa, wachawi ndani ya kanisa, washirikina humo humo, everything. Pia watu wanakwambia tunawahubiria mafundisho ya kuishi vizuri. Unaishije wewe vizuri kwanza na wanadamu, na kipindi hauwezi kuishi na Yesu? Mpendwa, hatuambii kwamba tuishi kwanza vizuri na wanadamu. Hapana, ishi kwanza vizuri na Yesu. Okoka kwa lugha nyingine, maana ambaye hajaokoka hawezi kuishi na wewe vizuri, haiwezekani mpendwa. Kwa hiyo lazima tuwakemee hizo dhambi ambazo mmezikalia na mmezificha mpendwa. Wakati huu tulionao ni mbaya sana, mbaya sana. Sasa Yesu amewaambia kwamba hakuna au hapana jiwe ambalo itasalia juu ya jiwe. Japo alikuwa anaona mambo hayo ni ya milele, ni mazuri, yanahitaji kutunzwa na kufanyaje, kama ninyi ambavyo ametwaliwa na mambo ya dunia. Yaani dunia imewateka dunia, wao unaongea kama dunia, wewe kila jambo unafanya unaonekana kama wale ambao wako katika ufalme wa giza. Maana mpendwa, wanawaambia siku zote kwamba katika dunia hii, maisha tulionayo sisi wanadamu wote, kuna falme hizi mbili. Wewe sahau serikali yenu na nini, kuna falme mbili hizi, na ufalme wa kwanza ni ufalme mkuu, haupingwi wala haufanyeje, ni ufalme wa Mungu. Na kuna ufalme mwingine ambao ni ufalme wa giza, ambapo anatawala shetani, na watu wengi wako hapo kwa shetani, watu wengi mpendwa, maana shetani anafahamu tamaa yako, Shetani anajua makimbilio yenu ni nini. So what he does, he supplies, anawapatia. He is always supplying, supplying. Na ndio mnashindwa kumwamini Yesu Kristo. Sasa amewaambia kwamba hakuna jiwe. Hii sasa ikabidi sasa iwatie hofu, watake kujua zaidi anamaanisha nini. Hapa ndio tusome sasa. Hapa Mathayo hii ya 24 hii 24 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Kwa hiyo alipoenda kakaa sehemu yake ambayo ilikuwa ni kawaida na desturi yake kwenda kupumzika pale, amekaa pale, wanafunzi wakajua hapa sasa ni sehemu ya faragha. Wakaenda wakamuuliza, tuambie Bwana, haya kweli inawezekana? Na wewe labda ni mtu unayeangalia mambo, oh, sijaoa, oh, sijazaa, oh, sina mchumba, oh, sina mke, oh, sina mume, oh, sijapata watoto, oh, sijapata mali, oh, sijawa tajiri, oh, sijawa nani, oh, sijawa hili, oh, sijawa kama mchungaji fulani, oh, sijawa bishop, oh, sijawa nani, oh, sijawa rais, oh, sijanunua ndege, oh, sijanunua gari. Unasema dunia haiwezi kuisha pwe, haiwezi. Sasa na hawa wakaenda wakamwambia, tuambie, maana walikuwa na sasa. Mpendwa, na wewe nataka nikwambie siku ya leo siri hii. Dalili ya kwanza akawaambia hivi, maana si wamemwendea kwa faragha, akawaambia sasa hivi, atusome hapa dalili ya kwanza, maana walimwambia wakasema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Dalili ya kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia. Dalili ya kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia. Dalili ya kwanza walimuuliza, wao walimuuliza, waambie dalili ni zipi? Maana walitambua wazi, unaona kama walikuwa na Roho Mtakatifu, walikuwa wanajua this is the second coming of Jesus Christ, ujio wake wa pili. Kwa hiyo wakamuuliza, tuambie, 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 tunaomba. Lakini ninyi siku za leo mnataka mapesa, magari, mamari, manini, wanawake wazuri, wanaume wazuri, oh, sijui watoto, sijui majumba mazuri. Ndivyo mnavyovikimbilia wapendwa. Mnashindwa kusoma au kuzitambua dalili za kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia. Dalili za kuja kwa Yesu mpendwa na mwisho wa dunia. Wengi wenu bado mnakimbilia mambo ya dunia. Maana wengi mnadhani kwamba mtabakia hapa miaka na miaka, eti wewe utafikia umri wa miaka 90. Yaani unajidanganya. Kumbe walijua wazi, walijua wazi na walielewa kwamba yani kipindi ambacho hakuna jiwe ambalo litasalia juu ya jiwe, walielewa kwamba huu utakuwa ni mwisho wa dunia na ndipo atakuwa amerudi Yesu Kristo. Kwa hiyo wakamuuliza, tunaomba tuambie, Kwambie sasa, kawambia dalili ya kwanza ambayo ndiyo nakuletea siku ya leo. Akasema hivi, akajibu Yesu akawaambia, mstari ule wa 4, au Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, anao watawadanganya wengi. Pendwa, dalili ya kwanza aliyowapa Yesu Kristo aliwaambia ni udanganyifu. Udanganyifu mpendwa, udanganyifu mpendwa. Angalia watu wengi siku za leo wanavyodanganywa. Watu wengi wanakuja eti wanaonekana kama wanamtumikia Mungu. Hata wengi ni wachungaji, wengine ni manabii, wengine ni mitume. Watu wengi wanaonekana kwamba wanawapeleka katika njia sahihi. Maneno injili wanazozihubiri zinasikika kabisa kama wanamtangaza Yesu, lakini kumbe hawamtangazi Yesu Kristo. Wanatangaza injili zao wao wenyewe. Mpendwa, hapa ukisoma Marko hapa, Marko 13 mpendwa, utaona kwamba wanafunzi hawa walikuwa wanamwonyesha. Nisome kuanzia mstari wa kwanza hapa. Anasema hivi: hata alipokuwa akitoka hekaluni, huyu ni Yesu, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Mwalimu, tazama yalivyo mawe na majengo haya. Yesu akawaambia, wayaona majengo haya makubwa? Halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni kuelekea hekalu, Petro na Yakobo na Yohana na Andrea walimuuliza kwa faragha, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya wakati hayo yote yatakapokuwa karibu kutimia? Wanamuuliza, anawaambia sasa dalili ya kwanza hii. Yesu akaanza kuambia, jihadharini, mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, nao watawadanganya wengi. Pendwa, tukasome pia katika Luka hapa, Luka wa hapa 21 hapa. Tuanzie mstari wa 5 hapa. Luka 21 tuanzie mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu sadaka za watu, alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara au dalili ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Akasema, anawaambia dalili ya kwanza ile ile, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, tena majira yamekaribia, basi msiwafuate hao. Pendwa, Kwa hiyo unaona katika vitabu hivi ambavyo tumesoma, Injili ya Mathayo mtakatifu, Marko mtakatifu na Luka mtakatifu, Yesu alikuwa anawapa wanafunzi, anawaambia dalili ya kwanza ambayo inaonyesha kwamba kurudi kwake mwana wa Adamu kumekaribia, wakati ambapo hayo majumba mazuri, hayo magari mazuri, hivyo vitu vizuri mnavyoviona wapendwa, havitabakia tena. Akawaambia kwamba dalili ya kwanza, akasema ni udanganyifu. Kutakuwepo na udanganyifu mwingi hapa duniani na ulimwenguni kote. Kama unavyojua mpendwa, hakuna udanganyifu mkubwa sana sana sana, mpaka wakati mwingine unatazama, unaangalia watu wanavyodanganywa, unashindwa kuelewa kama una akili, unashindwa kufahamu ni nini kinachotokea. Wapendwa, alisema watakuja watu kuwadanganya ninyi. Ninaomba hapa unifuate vizuri mpendwa, maana amesema watakuja watu watakao akuja kuwadanganya ninyi. Tatizo na nani kubwa sana ambayo ni kitu cha hatari sana ni kwamba hawa watu wadanganyifu au watakao kuja kuwadanganya hawatakuja kwa njia nyingine, hawatakuja kwa mambo mengine. Amesema watakuja kwa jina la Yesu Kristo, wengine wakidai kwamba wao ndio mayesu. Ushasikia habari za Kenya, sijui yule Yesu watonga reli, sijui watonga wapi. Mambo ya ajabu pendwa, na hawa watu wana wafuasi kweli. Mungu atusaidie wapendwa, Mungu atusaidie, atuhurumie na vingine, na kama sio hivyo wengi wenu mtaikosa mbingu. Hakuna Yesu aliye hapa duniani. Hata yule Yesu ambaye naona aliigizwa kwenye filamu pendwa, yule sio Yesu wa kweli. Maana unakuta mtu amekamata kisanamu, kisanamu kabisa, eti ni cha Yesu, ameweka ndani ya nyumba, anaonyesha yeye ni Mkristo ameokoka na ana picha ya Yesu nyumbani kwake. Achani ujinga, hizo ni sanamu pendwa, hizo ni sanamu. Wengi mnaathirika kwa sababu ya mambo hayo hayo. Eti haujui sanamu ni nini? Wewe unachukuaje Yesu aliyeigizwa kwenye filamu ya Hollywood? Wewe unasema ni Yesu aliyekufia msalabani, eti ni Yesu aliyekufia msalabani. Wengine wana picha eti ya Mama Maria, Mama Maria, hata wanamuomba Mama Maria. Hizi ni sanamu, hawa ni waabudu sanamu. Hata useme Yesu pendwa, usipoondoa hizo sanamu, misalaba, miti mliochonga, mnaweka, mnaanza kurambaramba kama vyura. Yesu hajasema hivyo. Neno la Mungu yatukataza wazi kwamba Mungu pekee ndiye aabudiwe, au tunamwabudu kupitia Yesu Kristo. Sasa wewe unaanza kumwambia Mama Mariamu tuombee kwa Mungu, akuombee Maria? Maria ni mwanadamu kama wewe na mimi mpendwa, alitumiwa na Yesu kama ana Mungu kama kifaa, kama njia. Na wewe ishi maisha matakatifu, uone kama Mungu hata kutumia vya kutisha ukapindua dunia hii. Sasa mnaishi maisha ya kunukanuka, maisha ya hovyo hovyo, maisha ya uchafu yanayonuka. Sasa kawaambia watakuwepo wadanganyifu hawa watu mpendwa, anasema, anatuambia wazi mpendwa, watakuja kwa jina lake Yesu Kristo wakisema mimi ndiye, na akasema majira yamekaribia. Na nataka nikwambie wazi mpendwa, majira ndiyo haya tuliyo nayo. Wadanganyifu wamejaa kila kona ya dunia. Angalia wahubiri wa ajabu ajabu, wahubiri wa ajabu ajabu wamejaa mitandaoni, wanaonekana wanahubiri au wanamhubiri Yesu Kristo au wanatumia hata jina lake. Cha ajabu, hawakwambii uishi maisha matakatifu, hawakwambii utubu dhambi. Kweli hawa wanakutakia mema wewe? Mtu asiyekwambia uache dhambi hakutakii mema. Pendwa, hakuna mkamilifu hapa duniani, hakuna mwanadamu aliye mkamilifu, hata awe Papa Francis, maana hata yeye ndio wa kupitiliza, maana anapokea ushoga, amekubali ushoga mpaka watu wanashindwa kuelewa ni mtu wa namna gani. Na ndio maana waambia siku zote kwamba kujua Biblia, mpendwa, kichwani na sio moyoni na rohoni, nafsini mwako haikusaidii chochote, na kama hauna roho wa Mungu haikusaidii. Maana hawa ni wanathiolojia waliopindukia, waliopitiza viwango. Yaani Biblia anajua yote kichwani, lakini mimi hainishangazi, maana hata shetani anajua mistari ya Biblia. Soma utaona mpendwa, utajua. Mungu atakupa, atafunua, atakupa kuelewa mambo haya, ujue kwa nini nakwambia kwamba hata na shetani anaweza akatumia hii neno akakufanya wewe umjaribu Mungu, kama vile alivyokuwa anamwambia Yesu amjaribu Mungu. Na ndivyo wengi mlivyo. Utajiri, mali na pesa. He Mungu, mbona mimi haujatenda? Unalia. He Mungu nisaidie. Ona sijazaa. Ona watoto wangu wamekufa wote. We, aibu, walikufa wote within seconds. Akapoteza utajiri na vyote, bado hajamtukana Mungu. Akamwambia Mungu, I don't care. Vyote chukua, wewe ndio ulitoa, kwa hiyo kitwaa basi ni vya kwako. Sasa watu mnashindwa kuelewa. Unajua na shetani japo anamiliki yote, sio kwamba yeye ndio mwenye mamlaka ya mwisho, hapana. Na ndio maana Mungu akisema akuinue, Mungu akisema akubariki, mpendwa, inachukua sekunde. Hakuna masharti na vigezo kama vile wanavyopewa ma Freemason, ma Illuminati na mengine hayo makundi au mashirika haya ya kishetani shetani. Sasa kawambia udanganyifu. Watu wengi wanadanganywa. Yaani unakuta wanamwamini mtu, wanamfuata mtu hata bila hawaelewi. Mpaka wahubiri wengine wanahubiri injili za ajabu ajabu, lakini watu hawaelewi, hawatambui. Pendwa, namwomba Mungu akufumbue macho yako ya kiroho, akupe kuona na macho ya kiroho, maana nyakati hizi tulizo nazo, pendwa, udanganyifu umejaa kila kona ya dunia. Angalia hawa wahubiri wakubwa wakubwa ambao wameshateka akili za watu, sio kwa ajili ya ufalme wa Mungu, hapana. Wao wanawatumikisha na kuwafanya wapendavyo wapendavyo. Kwa hiyo nataka nikuulize wewe hapa ulipo, je, unamfuata Yesu Kristo au unawafuata wanadamu? Hapa ulipo wewe unajiona wewe ni wa nani? Je, wewe ni wa Yesu au wewe unafuata mwanadamu? Pendwa, nakuuliza wewe, unafuata Yesu au ni wanadamu? Umekaa ndani ya Yesu Kristo au umekaa ndani ya kanisa? Umedanganywa kwa njia mbalimbali, maneno mengi ya ajabu ajabu ambayo hata hayaendani na maandiko matakatifu, lakini wanayaleta katika njia ya kuhubiri neno. Udanganyifu wa ajabu, mifumo mbalimbali ya kuhubiri neno watu. Na ndio maana siku za leo unaona mwanaume Amesuka nywele eti ni mchungaji Marekani huko. Wanakwambia Mungu haangalii mwone. Mashetani hao wanatoka wapi? Mtu anaenda sehemu ambapo kuna wapagani, amealikwa na ni mhubiri mkubwa na ni mtumishi wa Mungu, eti anashindwa kuambia jameni, tengenezeni, hizi ni nyakati za mwisho, tengeneza na Yesu, mpokee na kupa nafasi. Eti tunaenda kwa kuwabembeleza. Anayekubembeleza ni nani? Mbona shetani hawabembelezi huko? Watu wanamchukulia Mungu yani kwa mizaa mizaa tu. Pendwa, na kuonya wewe, na kuonya mpendwa, hizi ni nyakati za mwisho, na dalili ya kwanza aliyoitoa Yesu Kristo ambayo mimi na wewe tunatakiwa kuifahamu ni udanganyifu. Wanaokudanganya mpendwa hawaji yani kwa kuonyesha kwamba wanakutoa moja kwa moja kwa Yesu. Kuna wengine mnadanganywa na mko kwenye makanisa ya manabii. Kuna wengine mnadanganywa mnaingia kanisani kwa mchungaji fulani. Kuna wengine ambao mmepotea kabisa na mko kwenye dini fulani. Maana wanadamu hawajui maana ya kuokoka na kumkabidhi Yesu maisha. Wanawakabidhi wanadamu, wachungaji, mabishopu, sijui mapadri wao, sijui manani wao, mashehe wao, ndio wanakabidhi maisha yao, na ndio maana wanawaendesha. Pendwa, akuokoka ni kumpa Yesu maisha yako. Hatutangazi dini, hatukwambii wewe uwe Mpentekoste, japo tumezaliwa huko na tumekulia kwenye Pentekoste. Mpendwa, sisi tena sio wa dini, ni wa Yesu, ni wa Yesu. Wewe kama unaona mimi nasema vibaya, ujue kwamba na wewe haujaokoka mpendwa, haujaokoka. Sasa amekwambia dalili ya kwanza ni udanganyifu mpendwa. Angalia wanavyowadanganya. Tena hawakudanganyi kwa kutumia jina la mtu mwingine, hawakudanganyi kwa kutumia mamlaka mengine ya jina lingine. Wanakuja wakitumia amesema jina la Yesu Kristo, na wengine mpaka wanajiita mayesu Makristo, wanajiita Makristo mpendwa. Sasa nasema usiwafuate hao. Sasa wewe hapo ulipo unamfuata nani? Pendwa, unamfuata nani? Wewe hapo ulipo, maandiko matakatifu yametuambia wazi, usimfuate mtu yeyote, usiwafuate hao watu wanaokuja wanajiita wanamtangaza Yesu, lakini hawakwambii tubu dhambi, hawakwambii uishi maisha matakatifu, hawakwambii utembee na Yesu, hawakwambii ufanye kila kitu na Yesu na uishi maisha matakatifu na uwe nuru na ushine. Anakwambia usiwafuate watu hao. Wewe unamfuata nani? Wewe unamfuata nani? Pendwa, wewe hapo ulipo, je, wewe sio wa dini kweli? Wewe unafuata nani au unafuata nini katika maisha yako ya wokovu? Pendwa, ni Yesu, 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 Yesu Kristo, yeye aliyetufia msalabani na akafufuka siku ile ya tatu, akasema imekwisha. He paid the price for your sins. Hakuna mwanadamu, mwanadamu asikutishe, mwanadamu asikutishe. Hao nitakulani, nitakukemea ukifanya hivi. Mimi ni mchungaji, nimepakwa mafuta wa Bwana, ambaye hajapakwa mafuta na Yesu ni nani? Nikuuliza mpendwa, ambaye sio mpakwa mafuta, sio mpakwa mafuta wa Bwana ni nani? Au wewe ndio unaodanganya tunapaka mafuta? Pendwa, tunapoongelea mafuta katika ulimwengu wa kiroho inamaanisha pokea Roho wa Mungu, kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa wewe anakujaza mwanadamu au ni Yesu? Maana huyu anayedai kwamba yeye ni mpakwa mafuta wa Bwana anataka kuonyesha kama wewe sio mpakwa mafuta wa Bwana. Wapendwa, acheni asisi sote kama kwetu tunamkubali Yesu Kristo ni wapakwa mafuta wa Bwana. Oh, the anointing of God. Hallelujah. Oh, Tumepakwa mafuta ya Bwana. Bwana Mungu ndo anakupendwa, anakujaza wewe, anakupaka mafuta, na kama sio yeye, na ndio maana nakwambia wewe siku ya leo ujichunguze, unamfuata nani? Yesu au mwanadamu? Maana amesema dalili ya kwanza ni udanganyifu. Je, kweli wewe hapo ulipo haujadanganywa? Uko mahali salama? Je, unafuata injili ya kweli au haya unafuata tu maneno maneno ya wanadamu? Maneno maneno ya wanadamu, mpendwa, wanasema wanaongea, wewe unafuata tu. Nakuuliza wewe hapo ulipo, unamfuata nani? Maana ametuambia Yesu mwenyewe akasema msiwafuate watu hao. Na ndio maana na mimi hata siku moja sitakwambia wewe unifuate mimi nikupeleke wapi wapi, mpendwa. Mimi na wewe tunaongozana katika safari, tunajua tunaenda mahali salama, lakini sote mimi na wewe tunamfuata nani? Tunamfuata Yesu. Ndio maana tunaongozana katika safari. Bwana, unamwona Yesu? Namuona Yesu, twende Bwana, naona kuna Yesu hapa. Na ndio maana hata ujumbe injili inayokuhubiria kama ikupeleke kwa Yesu, lazima nasema sisikilizi huyu tena. Hakuna haya matoleo au kutafsiri ndoto au laana za ukoo. Hawa ni wajinga mpendwa, hawa wewe uendelee kusikiliza ujumbe huu mpendwa, tutafikia kwa hawa nao tuwaone ni watu wa namna gani ambao wamejaa kila sehemu na upako na maji na mafuta na vyumvi na nini na kila kitu na vitambaa. Mpendwa, hao wote tutawafikia, maana hao wote wako kwenye dalili azozitoa Yesu. Sasa nakuuliza wewe hapo ulipo mpendwa, unamfuata nani? Amekukataza Yesu akasema do not follow them, don't follow them, usiwafuate hawa. Sasa napenda kujua wewe hapo ulipo, je, unamfuata nani? Unafuata Yesu? Unaona kwamba Yesu yuko mbele yako au ni wanadamu hawa? Wanajiona mpakwa mafuta wa Bwana. Na mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana, maana hajanichagua mwanadamu. Na sio, unajua watu wengi wamepakwa mafuta na wanadamu, na ndio maana wao watakwambia mimi tu ndo mpakwa mafuta wa Bwana, wa Bwana. Pendwa, nikwambie wazi kwamba sio kila asemaye Bwana Bwana ataingia mbinguni. Sio kwamba anahubiri Yesu Yesu huko kwamba anahubiri injili ya kweli. Injili nyingi katika dunia hii ni za udanganyifu, lakini bado wanatumia jina lile lile lakini hawakwambii utubu dhambi. Yani hawaongei. Angalia wahubiri, asilimia kubwa ya wahubiri duniani leo hawaongelei dhambi, ndio utajua. Hawakemei dhambi, ndio utajua kwamba hawa ni wafeki kweli, na wao wamekuwa ni wapotoshaji, wapotoshaji mpendwa. Kwa hiyo ametuonya wazi, amesema angalieni msije mkadanganyika. Sababu ni kwamba watakuja wengi, watakuja kwa jina la Yesu, wengi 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 wengi. Kuna watu ambao wanapotosha watu huko wakitumia jina hili hili la Yesu Kristo. Hey. Sasa mpendwa, usije ukasema oh, mimi sikujua, oh, sijui hata dalili sikujua dalili ambayo naweza kusema kama huyu mtu ni mdanganyifu. Mpendwa, amesema wanakuja kwa kutumia jina la Yesu Kristo. Akatuambia tujihadhari. Na wewe mpendwa, nimekuletea tahadhari, ujihadhari na hawa watu. Sio kila anahubiri Yesu Yesu Yesu. Wengine wako pale mpendwa kukupotosha. Maana anasema wanakuja kwa jina lake Yesu wakisema mimi ndiye. Akasema kwamba na hao watawadanganya wengi sana. Angalia, watu wengi wamepotoshwa, wamedanganywa Eti wanamfuata Yesu. Oh, huyu atakuwa ni Yesu. Yani mambo ya ajabu ajabu. Sasa mpendwa, dalili hii ya udanganyifu ni ya hatari sana. Yani kama kuna kitu hatarishi, kama hauna roho wa Mungu hauwezi kuelewa hapa, lakini kama una roho wa Mungu na ukitazama tu mhubiri anasema, anahubiri, utajua kwamba huyu ni mpotoshaji, anawadanganya watu. Injili hii haina uzima wa milele. Injili hii haina ukweli wowote. Injili hii sio njia ya kuwapeleka mbinguni, bali ni inawapeleka jehanamu. Sasa mpendwa, onyo ni kwamba jihadhari, usiwafuate, usidanganywe, bali mfuate Yesu Kristo, maana onyo ambalo umepewa ni kudanganywa, udanganyifu. Mpendwa, nikushukuru sana kupokea maneno haya, na niamini kwamba utawapa ndugu na jamaa na marafiki, ili kwamba tuendelee kujifunza maneno ya Mungu. Mpendwa, nakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.